Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin ametoa onyo kali kwa wachimbaji haramu wa dhahabu wa kibiashara wanaodaiwa kuendesha shughuli zao kinyume cha sheria katika kaunti hiyo. Kachapin amesema serikali ya kaunti haijatoa idhini kwa mwekezaji yeyote wa uchimbaji dhahabu, akitaja maeneo ya Kambi Karaya, Lami Nyeusi, Turkwel na Pokot Kaskazini ambako kumeripotiwa wimbi la uchimbaji. Amesisitiza kuwa wawekezaji wanapaswa kufuata taratibu zote kuanzia Wizara ya Madini hadi ngazi ya kaunti, akibainisha kuwa kwa sasa kaunti haipokei mkataba wowote kutokana na shughuli hizo. Aidha, amesema mswada unaandaliwa kusaidia kudhibiti na kusimamia shughuli za uchimbaji madini kote katika kaunti hiyo.
I must be very clear. We do not recognize the investors currently operating in Lami Nyeusi, Kambi Karaya, or any other part of West Pokot. Many of these operations are illegal. The county government of West Pokot has not been involved in any illegal mining activities in West Pokot. The Mining Act of 2016 is very clear on mining activities. The Ministry of Mining should involve all stakeholders, including the county government, as well as community members, and streamline and establish a structured framework for mining activities in West Pokot County.